Baba Mungu
Mtakatifu,
Mtakatifu, Mwana wa Mungu,
twahitaji
twahitaji kujazwa Roho Mtakatifu.
Neema yako,
Neema yako Yesu itufunike.
Praise God, hallelujah. Clap your hand to Jesus. Clap your hand to Jesus. Clap your hand to Jesus. If you love Jesus, clap your hands to him. I believe Christ Jesus died for you. And if you believe Christ Jesus died for you, clap your hand to Jesus. He is the faithful God in your life. Ni mwaminifu kwenye maisha yako. Praise God. You are here for the purpose of God. Praise God. Ana makusudi na wewe. Clap your hand to Jesus. If you love Jesus, clap your hands to Jesus. Clap your hands to mighty God. Clap your hands to Holy Spirit. We are in the season of the good news of Christ Jesus. Clap your hands to Jesus. Clap your hands to God the Father. Clap your hands to Holy Spirit. We are moving in the season of the good news of Christ Jesus. Praise God. Tuko kwenye season ya habari njema la Yesu Kristo. Praise God. Biblia yako na yangu inaniambia pamoja na kwamba Henoko, nabii Henoko katika uzao wa kwanza wa Adamu alikuwa ni nabii ambaye alikuwa anaongea na Mungu kuliko manabii wote waliowahi kutokea. Praise God. Lakini ndiye aliyetabiri mambo yote ya kweli mpaka uangamivu wakati wa Noa. Praise God. Lakini nabii Henoko hakufa kwa ajili yako. Praise God. Clap your hand to Jesus. Lakini nabii Henoko hakufa kwa ajili yako. Lakini bado kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Noa. Pamoja na Mungu kumsaza alipokuwa maangamizi wa ulimwengu, lakini pia hakuondoa maisha yake kwa ajili yako wewe. Praise God. Lakini pia bado Mungu alipomtoa Ibrahim katika Uri ya Wakaldayo, alimtumia na kumfanya kuwa baba wa imani, lakini Ibrahim na imani yake yote hakufa kwa ajili yako. Praise God. Praise God. Hata Isaka mwenyewe hakufa kwa ajili yako. Praise God. Hata Yakobo pia kwa nini? Kwa ajili yako. Praise God. Bado hata wana Israeli walipokuwa wamemlilia Bwana, Mungu alimtuma Moses. Alimtuma Moses. Lakini Moses pamoja na kutumiwa sana na Mungu kwa uwezo mkubwa na Mungu, lakini bado maandiko yanasema kwamba Moses hakufa kwa ajili yako. Praise God. Lakini haikuishia kwa Moses. Bado Moses alimwachia madaraka Yoshua. Na Yoshua alitembea kwa uwezo mwingi na nguvu nyingi, lakini bado Yoshua hakuwa tayari kufa kwa ajili yako wewe. Praise God. Lakini bado siku zilikwenda, Mungu alimtuma Samueli. Lakini maandiko yanasema japokuwa Samueli alipaka mafuta wafalme, lakini bado Samueli hakufa kwa ajili ya mwanadamu. Praise God. Na mfalme Daudi alikuwa ni nabii mpaka mafuta wa Bwana na mteule. He was anointed. Alikuwa ni mtumishi au nabii aliyopendeza moyo wa Mungu. Lakini maandiko yanasema kwamba hakufa kwa ajili yako. Praise God. Maybe if I say clap your hand to Jesus, you don't know why I say clap your hand to Jesus.
Yamkini sema, why prophet anasema clap your hand to Jesus? Yamkini hujui source. Kwani nasema piga makofi kwa Yesu Kristo. Haikuishia hapo. Hata Elijah alikuwa na uwezo wa kuita moto toka mbinguni mpaka chini, lakini bado hakufa kwa ajili yako. Praise God. Hata Elisha pia hakufa kwa ajili yako wewe hapo. Isaiah, Ezekiel, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego ambao tupo kwenye moto, lakini bado hawakuwa tayari kutoa maisha yao kwa ajili yako wewe. Ila kuna mtu mmoja, Son of Man, Son of Righteousness, Christ Jesus died for you. Clap your hand to him. Christ Jesus died for you. It's only him died for you. It's only Christ Jesus died for you. Clap your hand to Jesus. Kama wote hao hawakufa kwa ajili yetu sisi hapa, hivyo hatupaswi kuzungumzia habari zao zaidi, bali tunapaswa kuzungumzia matendo mazuri ya Yesu Kristo. Praise God.
Amen.
That's why you still alive because of him. Kuishi kwako, kuvaa kwako, kula kwako, kuamka kwako, and everything is because of Jesus. Praise God.
Amen.
Honor him. Peke yake alikuja akamaliza mission na akaachilia mamlaka. Praise God.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba hakuna aliyeachilia mamlaka ya kuongea na Mungu zaidi ya Yesu Kristo. Kwa tuna kila sababu ya kuendelea kuzihubiri habari njema za Yesu Kristo. Praise God. Clap your hand to Jesus. Tuna kila sababu ya kuendelea kusubiri habari njema za Yesu Kristo. Nani stop. Habari njema ni zipi? Ni kuijua kweli itupayo wokovu. Praise God.
Amen.
Unaweza kuwa uko born again, inawezekana umeokoka, lakini bado hujajua kweli ikupayo wokovu. Na maana leo kuna Wakristo wengi sana, lakini they facing a lot of problem. Wanapitia challenge nyingi sana. Kwa nini? Kuna vitu vimemiss kwenye maisha yao. Praise God.
Amen.
Kwa nini? Kuna vitu vimemiss kwa nini? Kwenye maisha yao. Maana unapoongelea Mkristo, unamwongelea mtu ambaye she or he is blessed or she's blessed. Praise God.
Amen.
Kwa sababu neema uliyokuwa nayo wewe tofauti na watu wa mataifa. Ile neema tu ya wewe kuokoka, kuwa mtoto wa Mungu, kuwa mtoto wa Mungu, kuwa mtoto wa mfalme is more than everything in the world. Lakini why many Christians they suffer now? Is my question. Kwa nini Wakristo wengi wanapitia challenge kwenye maisha yao? Kwa sababu bado hawajapata ile kweli iwapayo wokovu. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bado hawajapata ile kweli iwapayo nini? Wokovu. Mtumishi anaongea nini? Unapokuwa unaingia jeshini, lazima upite mafunzo. Praise God.
Amen.
Unapoingia nini jeshini? Unapoingia nini jeshini? Lazima upite mafunzo. Utakapofuzu hautasikia tena wala kukumbuka maumivu ya jeshi, bali utaitamani vita. Praise God.
Amen.
Wanafanya nini? Utaitamani vita, maana umepitia mafunzo na umefuzu. Kwa kilicho mbele Afya ikiokoka leo basi ndio imeshakwisha tayari. Kesho gari itakuja, kesho kutwa utapata mme. Lazima upitie mafunzo. Na mafunzo yenyewe ni neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Praise God. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Likishakaa kwa wingi ndani yako neno la Mungu, utatamani kabisa hata vita itokee kesho. You will never be poor. You will never be poor. Why? Kwa sababu tayari umefuzu. Ndio maana nasema kuna mafundisho unapokuwa kambini, kuna mafunzo ya askari, mgambo, field force na JWTZ. Lakini pia kuna mafunzo ya makomando. Praise God. Makomando nao pia wana mafunzo tofauti. Kwa hiyo maana kwamba katika life la Mkristo au maisha ya Kristo kuna section au kuna season ya watu kujifunza ukomando. Ukomando inaona kwamba sio kwamba tayari kutamka. Praise God. Ni kufanya nini? Kutamka. Kuna hatua kama hizo katika maisha ya Kristo. Lakini unapokuwa komando ndio unatamka tu, unaamka asubuhi. Chamka asubuhi, naambia today in my office naamuru biashara yangu leo hii nataka iingize milioni 100 na inaingia milioni 100. Thanks. Na inaingia milioni 100. Huo ni komando. Praise God. Sababu komando anakuwa anaamuru. Akisema leo naenda huku au leo napasua mwamba, anapasua mwamba kweli. Huyo ndio komando. Lakini many Christian hata katika mafundisho yenyewe wanapotea. Aidha wanapotea kwa sababu ya wanaowaongoza au wanapotea kwa sababu walifikiri kwamba Ukristo ukiokoka leo kesho unakuwa tajiri. Kuna safari. Praise God. Kuna safari. Clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus. Bado iko safari. Bado iko nini? Safari. Mpaka tunaiona mbingu. Praise God. Clap your hands to Jesus. Kuna watu wengi katika life maisha ya Kristo wame give up. There are many wame give up katika safari ya Kristo. Maana Mkristo sio watu 1000 au 100. Hapana, Mkristo ni wewe. Praise God. Mkristo ni wewe. Wewe ndio Kristo. Kama yetu Jesus. Maisha ya Kristo hayako kwenye watu maelfu, yako ndani yako wewe. Na Kristo anataka kutengeneza nini na wewe. That's why we are here to teach about the good news of Christ Jesus. Praise God. Come to Jesus and take your seat. God spoke to me wakati niko nyumbani, ananiambia, today I want you to talk with my people. Talk to them. Prophesy to them today.
Amen.
He spoke to me.
Amen.
Teach and prophesy.
Amen. Amen.
He allowed me to teach and to prophesy.
Amen.
He allowed me to teach and to prophesy.
Amen.
Doing the best again. Amen. Get again in your life. You will continue to do the best again in your life.
Amen.
You will never be the same.
Amen.
Nilipokuwa nauliza maswali, namwambia Mungu. Praise God.
Amen.
Nilipokuwa nauliza maswali, namuuliza Mungu. Naambia, kwa nini Yesu Alipokuwa akihubiri Injili. Praise God. Alipokuwa nini? Akihubiri Injili. Akaenda kuomba apate watu wachache waaminifu atakwenda nao. Praise God. Watu nini? Wachache waaminifu. Tuliona watu wengi wakimfuata, lakini alichagua few people. Praise God. Alichagua nini? Watu wachache waaminifu. Praise God. Nitegemea Yesu angeenda kuwachagua watu aliyoitwa wanafunzi wake kwenye umati wa watu mkubwa, maelfu ya watu, akachagua watu 1,000, 2,000, akafanya nao agano, lakini alichagua nini? Wachache. Praise God.
Amen.
Ambao watakaa na ile kweli. Praise God.
Amen.
Lakini pia hata alipokuwa anafanya agano alifanya watu nini? Wachache. Maelfu na maelfu walimfuata, lakini alifanya agano na watu wachache. Nikauliza, kwa nini alifanya agano na watu wachache kiasi hichi, wakati kulikuwa na umuhimu wa kuweza kuchagua watu zaidi ya 1,000 kutokana na mahitaji ya ulimwengu? Praise God. Kutokana na mahitaji nini? Ya ulimwengu. And God spoke to me. You need few people in your life ambao wanatembea na ile kweli. Praise God. So in your ministry, you need few people ambao watasema nini? Na ile kweli. Nilipouliza akaniambia daima kweli huwa haibebi na maelfu, kweli inabebwa na watu wachache walio tayari kuifia Injili. Praise God.
Amen.
Wataifa nini? Kuifia Injili. Kwa nini? Kweli inabebwa nini? Na watu wachache walio tayari kuifia Injili. Na hiyo kweli inaanza na wewe.
Amen.
If you are ready to die because of him, because he died for you.
Amen. Amen.
Ndio maana kina Stefano, wakina Yohana, wakina Paulo walipopewa Injili walikwenda kwenye masinagogi iliyokuwa nini na watu wengi, walisimama na ile kweli. Walifanya nini? Walisimama na ile kweli, walipigwa, walipigwa vita. Hii inatuletea picha kwamba siku zote kweli inafanya nini? Inapigwa vita. Lakini pamoja na kweli kupigwa vita, ina kila nini ya kushinda. Kuna mambo unaweza nafanya mtu akaignore kwamba huyu mtu naye anafanya nini leo, anafanya nini, anafanya nini, lakini I'm telling the truth, you are in the right place.
Amen.
You are in the right place. Glorify God and clap to Jesus. Clap your hands to mighty warrior. Kusimama katika kweli hakuangalii kundi la watu. Kusimama katika kweli kuna kuhitaji wewe uliyekuwa mmoja. Hata yeye alisema hivi kwamba katika wawili amchukua nini? Mmoja. So if you are busy to follow miracle, yes, you will follow, you will get miracle, but you will never meet Jesus. Praise God. If you are busy to follow miracle, Yes, you will get a miracle, but you will never meet with Jesus. Ila kama umesacrifice kwa ajili ya kutafuta kweli, you will meet with Jesus, kwa sababu Kristo ndio kweli. Kwa sababu nini? Kristo ndio kweli. That's why I'm here to tell you and to teach about the good news of Christ Jesus. Clap your hand to Jesus. The good news of Christ Jesus. Maandiko yanasema ukimpata yeye mpata nini? Pata vyote. We are blind because we don't know the truth. That's why we are blind. Ni vipofu wa mambo ya dunia. Ila injili ya kweli inaanza na wewe. Injili ya kweli inaanza na wewe. Injili ya kweli inaanza na wewe. Injili ya kweli haipo kwenye madhehebu, bali injili ya kweli ipo katika kanisa, na kanisa ni wewe. Praise God.
Amen.
Na wewe ndio kanisa. Clap your hand to Jesus. Clap your hand to Jesus. We are still moving in the season of the good news of Christ Jesus. Season ya kujua habari njema za Yesu Kristo. The good news. The good news of Christ Jesus ni pamoja na wewe unavyoendelea kuishi. Ni namna gani uendelee kumwishi Kristo? Ni namna gani uendelee kumpendeza Mungu? Ni namna gani utaishi katika kumpendeza Mungu? Praise God. Kwa habari njema zina connect wewe na Kristo. Habari njema za Kristo zinafanya wewe utoke katika level moja kwenda sehemu nyingine. Praise God. Clap your hand to Jesus. Tulianza, nakumbuka kwamba tulifundisha kuhusu confidence. You remember it, eh? Confidence and faith. Don't allow the pain to stop what? Your journey. Don't allow what? The pain to stop your journey. Watu kufunguliwa sana. Na leo katika the good news of Christ Jesus, Mungu akaniambia kwamba kawaambie wanangu kwamba ni kweli kwamba wamejifunza ujasiri, wamejifunza kuwa na imani. Maana ujasiri bila kuwa na imani sasa na kazi bure. Praise God. Hata ukiwa jasiri au ukijiamini bila kuwa na imani, sasa ni na kazi bure. Lakini pia unaweza kuwa na ujasiri, ukawa na confidence na ukawa na imani, maumivu ya kuondoa na kuamini kitu au kufikia kitu. Praise God. Lakini bado nilipokuwa Arusha akaniambia, my son, yes, go and teach my people. Waambie kwamba unaweza ukawa unajiamini, unaweza ukawa una imani, unaweza ukawa umevumilia maumivu yote na ukashinda, lakini katika sehemu uliyokuwepo dhambi peke yake inaweza kutoa kwenye nafasi uliyokuwepo. Praise God. Clap your hand to Jesus. Anasema teach them kwamba unaweza kuwa kwenye better position in your job, in your office, kila sehemu ambayo umepangiwa kuwepo. Unaweza kuwa the best singer, lakini ni dhambi peke yake itakutoa kwenye position hiyo. Unaweza kuwa unamwamini Mungu, unajiamini sana kwamba I have God and I trust him, kama alivyokuwa Sauli. Praise God.
Alijiamini, alikuwa na confidence, alikuwa na imani na Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Praise God. Alijiamini na alikuwa na imani, na maumivu yote aliyopitia katika vita aliyavumilia. Praise God. Na alivishinda vita. Praise God. Lakini maandiko yanasema dhambi peke yake ilimtenga na uso wa Bwana. Praise God. Kwa kumbe haijalishi una confidence kiasi gani, haijalishi una imani kiasi gani, haijalishi umepitia maumivu mangapi kupata kazi au kuvumilia ndoa yako, lakini dhambi peke yake inaweza ikaseparate ya kutoka nafasi uliyokuwa nayo. Wengi sana ukiangalia kwamba ndoa zao zimevunjika, sio tu kwamba hamna tatizo, no, kuna problem. Praise God. Wengi ndoa zao zimevunjika kwa sababu kuna mmoja akafanya maovu. Praise God. Kuna mmoja kaingiza nini? Uovu. Na katika ule uovu hakuwa na toba. Aidha mwanamke au mwanaume. Anapokuwa mwanaume anaenda kudhini nje ya ndoa, anaingiza nini? Uovu katika ndoa. Praise God. Anapokuwa mwanaume anadhini nje ya ndoa, anamuingiza mtu wa tatu katika ndoa, mbele za Mungu ni uovu. Kwa haijalishi ndoa yako imekuwa strong kiasi gani, unaomba sana, unafunga na sana, lakini hauchunguzi njia zako. Yamkini katika njia zako kuna sehemu ulikuwa umekosea, lakini kwako kwa kitu cha kawaida unaweza kukosea. Hata Sauli alipokuwa ameambiwa na Samueli, alipoagizwa na Bwana kwamba nenda katika ile nchi, kapige wale watu, usibakishe hata kitu, kafute vyote. Anasema alipofika akapiga akaua mpaka watoto, lakini alibakisha vitu vilivyonona. Praise God. Vitu vya nini? Vilivyonona. Many Christian people, hela ambayo ofisini ni ya panga, ni ya ulaghai, na unaichukua ile unasema hii ya sadaka, Bwana atanibariki. You are wasting your time. Ndivyo alivyowaza Sauli aliyekuwa mfalme kwamba hizi kondoo zilizonona hizi, kwa maana Bwana anapenda sadaka. Praise God. Kwa maana Bwana kwa nini anapenda sadaka? Lazima nimfanyie Bwana sadaka nini ya kuteketeza. Bwana akasema kwamba nilipokuwa nakupa kazi ukaajiriwa, ulipoajiriwa sikutuma, nilikwambia mshahara wako ni huu, sikutuma ufanye kitu nje ya mshahara wako. Praise God. Aidha labda ziwe posho tu zimetembea posho, lakini sio kwamba imeingia hela kuna namna ukapiga pia pia pia, kuna mgao, si kuna hela si imepigwa si wapi, kuna mgao. Unasikia bwana kuna milioni 100 hapa. Sasa mimi milioni 100 mimi sasa nikikaa mimi mpaka nipate milioni 100 hii, si mpaka nizeeke hapa ofisini. Sasa mgao wa milioni 100 huu ndo mzuri na kutoa fungu la 10 kanisani. Mungu ndiye mwabudu hatapokea. Clap hands to Jesus. If you stand in the truth, Mungu ndiye mwabudu hatapokea. Maana ni najisi mbele za Mungu. Kwa Sauli kwa mawazo yake kwamba Mungu angezipokea zile sadaka za wale kondoo walionona, lakini Mungu akarefuse na akamkataa kabisa. Just to show kwamba sikutuma. Kwa kumbe Sauli aliendelea kutawala, lakini Bwana fani alikuwa amemwacha, na mtu aliachwa na Bwana mwisho wake nini? Ni mbaya. Hata kama you are born again, Bwana akikuacha hata usali makanisa milioni 5, you will die. Mwisho wako ni mbaya. Hata ujifiche kwenye makanisa yenye watu milioni ukaingia pale, Bwana anasema kwamba wewe sio wangu. Leo we see a lot of Christian people wanafanya uovu sana mbele za Mungu, alafu wanajificha kwenye makanisa. Akifika, oh, oh, oh. Mtu muovu, huo uwepo wa Mungu unatoka wapi? Praise God. Huo uwepo wa Mungu unatoka wapi? Yaani kwa mtu muovu uwepo wa Mungu unatoka wapi? Kwa hiyo katika maisha ya Mkristo utapitia mengi zaidi, lakini au Mungu atakuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kadri ulivyovumilia. Lakini dhambi peke yake inaweza kutoka kwenye nafasi uliyokuwa nayo. Leo hii ni kuazima macho niliyokuwa nayo mimi kwa muda mchache, uanze kuangalia huo watumishi walioachwa na Mungu, utakimbia. Lakini hawawezi kutoka kwenye position uliyokuwa nayo. Don't waste your time. Hawawezi kutoka. Mimi ndio mwanzishi wa huduma hii hapa, siwezi kutoka. Kama unataka tafuta huduma yako. Praise God. Tumeona mpaka kesi hizo kabisa, kesi mahakamani, kesi kesi, akwambia kwamba mimi ndio ili kanisa limeandikwa jina la nani? La mtumishi. Okay. Ehe. Kwa hiyo nyinyi mnataka nini? Mimi niwapigia simu kuja hapa. Simu kuja wenyewe. Praise God. Hawezi kuoji. Na ni kweli anafanya makosa. Kafanya uzinzi, kama vile jambo ya uzinzi. Lakini akwambia hivi. Muombe na wewe Mungu akupe na huduma. Kufanya kazi ya Mungu. Ikiwa hivyo hapa, na nilimwambia Mungu, nilimwambia ulikonitoa ni mbali sana. I'm very young. Very young. Na Mungu uzuri wake kwa nafasi unakuwa unaitoa. Mungu ni mwenye heshima sana, hasa kwa watumishi ambao tumepata neema kupitia Yesu Kristo. Praise God. Anatoa nafasi za kutubu. Umeelewa? Anatoa nafasi ya kutubu. Lakini watumishi hawezi kukaa kwenye madhabahu akae eti mwezi au kwenye madhabahu. Nani mtumishi akwambie? Ni mwana peke yake duniani, mtumishi peke yake ndiye muona ameiacha madhabahu pale kutengeneza na Mungu. TB Joshua peke yake, TB Joshua peke yake, TB Joshua the whole world aliacha madhabahu pale pap, akakaa mwaka mzima kwenye maombi atengeneza na Mungu, kwa sababu yalipokuja maneno mazito sana kwake, he the human being, yalipokuja maneno mazito ya kwamba anafanya hivi anafanya hivi, naye pia alighadhibika moyoni mwake kama mwanadamu. Praise God. You know, hata kama Mungu anakupa kiasi gani, lakini yanapokuja maneno ambayo haujayafanya, umeelewa? Kuna ule uchungu unaingia moyoni mwako, umeelewa? Kwa ule uchungu alikuwa anaupitia TB Joshua, ilibidi kabisa kwamba aiache madhabahu akae na Mungu until ule uchungu wa yale aliyompata umeisha. Lakini wengine ndio they take time to stand kwenye madhabahu kusema, oh nini umesema hivi, oh nini, kwa taarifa yako ufe. No, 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 no. You are not a man of God. If you are really man of God, utaachia madhabahu. Ngoja nitengeneze na Mungu kwanza, maana nimeghadhibika moyoni mwangu, siwezi kusimama nikahudumia kondoo wa Bwana. Praise God. Praise God. Lakini kwa sababu ya kutaka kuonekana, kwa sababu ya mamlaka na akili finyu, kutokuelewa hii neema imetoka sehemu gani, ndio nakuwa na king'ang'anizi, haitakuwa kwenye power of God. Nilimwambia Mungu kwamba hata ikitokea mke wangu ameniuzi, nitaiacha madhabahu, sitaingia kwenye madhabahu.
Maana madhabahu ya Mungu ni sehemu takatifu. I will leave it. Naambia namna leo nendeni kafundishe, nendeni. Kwa sababu siwezi kuwalisha. Kwa sababu unapokuwa una hasira au una uchungu, and the way you teach people and you pray for people, meaning ile spirit ya uchungu you release to them. Eh? Una uchungu unaotoa, unaoingizia kwao. Because this is the spiritual thing. Madhabahu ya Mungu ni sehemu takatifu sana. Madhabahu ya Mungu sio sehemu ya mabishano. Madhabahu ya Mungu sio sehemu ya mapigano. Madhabahu ya Mungu ni sehemu ambapo watoto wa Mungu wanapata chakula kilichokuwa safi, pure. Praise God. Madhabahu ya Mungu sio sehemu ya kusimama against someone or to speak against someone. Ni sehemu ya kuwafundisha watoto chakula kilichokuwa pure. That's why many of Christian wengine wakiokoka ndio shida kwenye ndoa. Why? Watumishi wa Mungu wakiwa na matatizo ya ndoa wanasema kwenye madhabahu. Watumishi wa Mungu wakiwa na matatizo kwenye ndoa hawaiachi madhabahu. Wanataka kuonekana. Praise God. Lakini TB Joshua aliiacha madhabahu. Akasema napitia mengi sana, napitia magumu sana, nahitaji kutuliza moyo wangu kwa Mungu. Nitulize nini? Moyo wangu kwa Mungu. Praise God. Ndivyo inavyotakiwa iwe kwa mtumishi wote nini? Wa Mungu. Kama to Jesus. Na siku zote adui anajua mahali penye uharibifu hawezi kuwazuia watu kuja mahali hapo hata kidogo. Praise God. Mahali penye uharibifu hawezi kuwazuia watu, kwa sababu Ibilisi amekuja kuangamiza, to confuse people, to confuse people. Lakini mahali penye kweli ya Mungu, wanaohubiri kweli ya Mungu, wanaopiga dhambi, Ibilisi anasema lazima nipigane na watu wasimiti na ile kweli. Praise God. Kwa sababu Ibilisi hayuko tayari watoto wa Mungu waijue kweli ya Mungu. Hayuko tayari. Lakini by the grace of God, by the power of mighty warrior, ulimwengu utaijua kweli. Maana kweli haihitaji watu 10, inahitaji mtu mmoja ambaye atasimama kusimamisha kweli. Praise God. Inahitaji mtu huyu mmoja to stand in the truth. Kwa leo hii dhambi imewatoa watumishi wengi sana kwenye madhabahu, lakini bado hawezi kutoka kama alivyokuwa Sauli. Hata Sauli pia vile vile alifanya dhambi, watu hawakujua, lakini Samuel na Daudi alijua. Lakini bado naambiwa kwamba Sauli hakutoka kwenye ufalme, alitoka. Ay. Yaani atoke achie ufalme, avue joho. Alisema Daudi, najua Bwana amekufuata wewe, I will kill you. Praise God.
Amen.
Dhambi ilimtoa Sauli, ilimfanya Sauli auawe kwa upanga wake mwenyewe. Praise God. Kwa nini? Kwa upanga wake mwenyewe. Na Mungu akasema, unajua watu hawaelewi kwa undani dhambi madhara yake ni nini. Kama dhambi tu ya kuchukua kondoo kumtolea sadaka Bwana ilimwondoa Sauli kwenye kiti cha kifalme na ikamwangamiza kabisa. Na akasema dhambi yako haisameheki. Kwa leo katika the good news of Christ Jesus, Mungu anatufunulia sana zaidi kwamba kwa nini dhambi inaweza kutoa kwenye ushindi.
Unajiamini, we have confidence. If you're a Christian, you have confidence. You have faith. And kuna maumivu unapitia kwenye maisha, huna kazi, kwenye masomo, lakini bado hauruhusu maumivu yasiwe safari yako kusoma. Lakini umesahau kwamba dhambi peke yake inaweza kutoa kwenye better position uliokuwepo. Praise God.
Amen.
Dhambi haipo tu kwenye kuzini. Dhambi haipo tu kwenye kuua. Dhambi haipo tu kwenye kufanya nini. Dhambi imetawanyika na imegawanyika. Imetawanyika na imegawanyika. Praise God. Kwa leo Mungu anatufunulia zaidi kupitia Roho wake undani zaidi wa madhara ya dhambi. Ni kwa nini watu wengi wanatoka kwenye better position? Na kwa nini watu wengi wanashindwa kumeet nafasi nini walizokuwa nazo, au kukutana destiny walizokuwa nazo? Wengi wanafanya kazi, yes. Wengine wanafanya biashara, yes. Kila siku anasema, nafanya biashara yangu haiendi. Mwingine anakufariji, Bwana mpendwa, chukua maji bwana, kamwagie maji pale ofisini. Anamwagia maji, biashara haiendi. Kumbe kuna kitu ambacho si kizuri mbele za uso nini wa Mungu. Yamkini umenung'unika, mbona Mungu mimi anionekani sasa? Mungu kwake ni dhambi. Mungu asema hivi, mimi nisingekuonekania wewe ungekuwa hai mpaka leo? Praise God. Very simple question. Sasa hebu jiangalie ulivyokuwa. Hebu jiangalie. Hata wewe unasema Mungu si mimi anioni, anashangaa. Sasa mimi singekuona wewe kwa unaendelea kuishi mpaka leo. There are many Christians in the many church. Hawezi kumeet na destiny yako kwa kutafuta vitu kwa matakwa yako mwenyewe. Ila ukitafuta kweli ya Kristo, you will meet with your destiny. Praise God. Maana ilipo kweli ya Kristo ndipo ilipo destiny yako. Praise God. Hauwezi kumeet na destiny ya maisha yako. Hauwezi kumeet na better place, wala hauwezi kuwa kwenye sehemu nzuri bila kutafuta kweli ya Kristo. Kadri unavyoitafuta kweli ya Kristo ndipo unavyozidi kusogea kwenye better position. Praise God. Ndio maana Mungu anasema kwamba uwe na mafunuo, uje neno kwa wingi uweze kuelewa. Kama unafuata miujiza, yes, you will get miracle. Because even devil, they can do miracle. Sasa zamani kulikuwa na mazingaombwe. Pawa Mabula anafunga kiuno hapa, anafunga anavuta lori na meno. Watu wa zamani kwenye mashule, Pawa Mabula mnatoa hela zenu pia. Na wewe ukitaka uwe na nguvu kama hizi, haya toa hela, kuna dawa special ya kuwa na nguvu. Unatoa hela zako pia, unawatafuta, wanakuwa wanafikia guest sasa, wote mnakimbilia guest sasa. Mnakimbilia kwa umekaa guest, mnakimbilia je? Nipe dawa hiyo, bei gani? 10,000. Hii 100,000, hii 200,000. Unatoa. Ndio kind ya gospel ya saizi. Praise God. The best miracle, the best testimony, kwamba nilikuwa silijui neno sana, nilijua neno. Praise God. Clap our hand to Jesus. Kwa hiyo kama unafuata miujiza, yes, you will get it. Prophecy zitapita. Maana prophecy zinakuja zipate kutimia, zitapita. Miujiza itakuja leo, utapata gari itachaka, itagongwa, vivyo vivyo itagongwa, itapita. Praise God. Leo sio sema mimi binafsi Nataka nifanye sijui ninunue viti vya makochi. Nilikuwa sina viti vya makochi, Mungu alisema pata amenunua kitanda. Yes, kitachakaa na godoro litaisha. Praise God. Lakini kweli ya Mungu haitachakaa wala haitaisha kwenye maisha yako. Praise God. That's why I'm here to teach you the truth. Kwamba you need to meet with the truth. You need to be connected with the good news of Christ Jesus. You will enjoy forever. Hata utazeeka. Yaani mkutana na mtu tu hapo, yaani mtumishi ulivyoniombea tu, si nikafika hapo mtu kanipa hela kwenda saluni. Ha! Come you tell me. Alafu nakwambia yes. Kila kitu ni muujiza nimekwambia. Na atakuletea nyingi tu. Hapana, not Prophet Sanga. Prophet Sanga, I'm here for you to teach you the truth, to give you more word of God. I want you to know how to talk with your father, because God is your father. So I need to teach you more to know the ways of your father, to know how your father is operating. Praise God. Hata unapoomba ujue unaomba nini. Praise God. Siko hapa kwa maana miujiza au prophecy ni vitu vipo na vinatokea, vina happen. Praise God. Lakini havikufanyi wewe kumiti na Kristo. Praise God. Ila neno lake peke yake ndio taa ya miguu yako. Praise God. Taa ya miguu yako katika njia uiendeayo. You will meet with the Son of the living God, Son of Man, Son of Righteousness, Christ Jesus. Clap your hand to Jesus. Because today I need to teach you the truth. Kwamba kitu gani hasa katika better position au nafasi uliyokuwa nayo kinaweza kikatoa foundation nzima ya imani na kujiamini. Praise God. Nguvu ipo katika neno. Ipo katika neno. He is your father. Is operating in the spirit. Ndio maana Daudi alipokuwa anaenda vitani alisema kwanza, Bwana niende? Bwana akamwambia yes, nenda. Je, maadui zangu utawatia mkononi mwangu? Praise God. Clap your hands to Jesus. Anasema maadui zangu utawatia mkononi mwangu. Maana God is the word, God is the spirit, is fighting in the spirit. But if you don't know the word, kama hujui neno la Mungu, it's hard to conquer, to fight with your enemy. So you don't have word. Utaomba tu kusema, Mungu, kila siku maombi yako wewe, Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki, niwe na hela, niwe na nini. Oh, you're wasting your time. Every day you say, Father, I want to see you in my life. I need to meet with you, Father. I need to see you, God. I need to see you, Christ Jesus. I need to meet to see you. Show me your way. Show me your way. Praise God. You need to have desire. Unatamanio moyo wako wa kumfahamu zaidi Kristo. Naye Kristo anakuonyesha njia za watumishi walio wa kweli wa kwake ili uweze kumeet na yeye. Praise God. Naye Kristo atakupeleka kwa watumishi wa kweli ili uweze kupata habari zake nzuri nzuri, alafu na kujua uzuri wake na uweze kubarikiwa. Praise God. There are many. Mimi kwa wakati mwingine nafika tu, kulikuwa na kikundi moja, kuna kanisa moja nilikuwepo. Tulikuwa na kikundi cha maombi cha youth. Kikundi cha maombi, naomba, funga. Naomba si nini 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 nini. Naomba kweli kweli. Oh, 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 oh. Wanaomba kweli kweli. Just like always in my heart, my prayer ilikuwa, Father, show me your way because I'm blind. I don't know where I'm going. I need you to help me. I need to see your hand. Mungu, Mimi ni kipofu, sijui nakuelekea, niko tu hapa, sijui nakuelekea. Yalikuwa ni maneno machache, lakini yalikuwa na touch mbele za Mungu. Lakini katika kundi lote la watu wote kwenye kundi la youth ambalo lilikuwepo la maombi, hakuna ambaye kamiti na Kristo kama nilivyomeet naye. Clap your hand to Jesus. Wakaanza kushangaa, sasa huyu wasema, sasa huyu silikuwa hajui kuomba huyu. Sasa huyu tena mtumishi, tena mtumishi. Praise God. Watasema kwamba ulikuwa hujui hata kuomba, lakini hawakujua maombi yako yalikuwa ni maombi gani. Maombi yako yalikuwa ni machache, lakini yalikuwa yana mguso mbele za Mungu na kibali mbele za Mungu. Ulimwambia Bwana, mimi ni kipofu, sijui njia niendeayo. Praise God. Show me your way. I need to know your way, God. I'm blind. I don't know where I'm going. Maana you allow him to come and to hold you. Praise God. Clap your hand to Jesus. Lakini pia hata kama uko kwenye better place, bado Mungu ananiambia kwamba even I'm teaching you, wewe kwenye better place, yes. Katika nafasi iliyokuwepo, dhambi peke yake inaweza kutenga na uso wangu. Praise God. Praise God. Ananiambia, tell my people, utakuwa unaambia watu na kuwafundisha, lakini pia neno la Mungu ukataa kote kuwili na kufundisha na wewe pia kwamba nafasi uliyokuwa nayo, dhambi peke yake itakutenga na mimi. Praise God.
Amen.
Are you enjoying your Jesus?
Yeah.
Are you enjoying your Jesus? That's why we are here, to enjoy our Jesus in another dimension. Yamkini ulikuwa unamfurahia Yesu kidogo kidogo, lakini this time you will enjoy your Jesus mzima mzima. Praise God. Wote niliokuwa nao walikuwa naomba namba kwa lugha. Nakwambia kitu cha kweli, hata omba neno kwa lugha, kama maombi yako ni kwa matakwa yako, nakwambia utaweza kupotea kila siku. Go in many church. Kama makanisa mengi utaona. Lakini kwa sababu unapokuwa unaokoka unajihesabia haki, na hiyo ni mbaya sana. Praise God. Unajihesabia nini? Unajihesabia haki, na hiyo nini? Ni mbaya sana. Nilimwambia Mungu, you know my desire. Father, you know my desire. I need to meet with you. Praise God. I need to see you in my life. That's why I'm here. Nakuombea neema hiyo iwe juu yako. I'm praying for you. Neema hiyo hiyo iwe juu yako. Omba maombi yote. Omba unavyoweza. Lakini ukikaa ukitulia hivi nyumbani, mwambie Father, I'm blind. I need to see you. Show me your way. Praise God. Even Moses, he was a great prophet. Alikuwa nabii mkuu. Lakini kuna mahali alifika alimwambia, hapana. I need to see you, Father. Show me your way. Usipoenda nasi hatuwezi kutoka hapa. And then I'm asking, Moses was a prophet. He was seeing things in the spirit. Alikuwa anaweza kuona vitu kwa nini? Katika ulimwengu wa kiroho, lakini alikataa kuondoka kwa sababu umbali wake wa kuona ulikuwa mchache. Hakuweza kuona mbele zaidi. Kwa hiyo yamkini unaona vision, unahisi kuna vitu vinatokea siku si nyingi, lakini umbali wako wewe ni mchache wa kuona. That's why you need God in your life. Praise God. You need Christ in your life. Kwamba hata hii safari unaiona kwamba sawa, I see blessing, but umbali wangu unaoona ni mchache huu. I need you, God, to show me your way.
Uende na mimi, maana umbali wangu wa kuona ni sana kipofu. Aliweza kusimama Mwenge akiwa na mataa ya Ubungo, lakini hakuweza kuona mataa ya Tazara. Praise God. Akasema sijui Tazara kuna nini. Siwezi kutoka. Praise God. Alikuwa very blind Moses. Akasema yes, naweza kuona, lakini umbali naweza kuona ni mataa ya Ubungo, lakini mataa ya Tazara siyaoni. Siwezi kutoka. Sasa mataa kuanzia Ubungo kwa Tazara sijui kuna nini. Huo ndio umbali wa Prophet Moses wa kuweza kuona. Na akasema Father, you know I'm blind. I need you to show me your way. And I need your presence. Nahitaji uwepo wako uende nami. Maana kwenye uwepo wako nitakuwa salama. Kwa hata kama kuna maadui mbele, kwa ajili ya uwepo wako tu nitakuwa nini? Nitakuwa salama. Praise God. Kwa ajili ya uwepo wako nitakuwa salama. Yes, yamkini Mungu akutoa sehemu moja kuna sehemu nyingine na kumtumikia. Lakini kwenye better position uliokuwepo, dhambi peke yake inaweza kutenga. Praise God. Dhambi peke yake fanya nini? Inaweza kutenga. Clap your hand to Jesus. You are God alone. Stand up, church. Ninakuombea sana katika Biblia uliyoshika, hilo neno lijae kwa wingi ndani yako. Naiombea Biblia kila siku ikukumbushe yenyewe kuisoma. Naiombea Biblia uliyoshika, huyo ndio the best friend, ndio rafiki akupelekaye kwenye destiny ya kumit na Kristo. Praise God. Hauna rafiki mwingine tena zaidi ya Biblia uliyoshika. Nakuombea you have serious battle. You. Yes. I'm facing serious battle from you. I don't know how. Stop. I see spirit disturbing you. So you need to be very strong, eh? Because I'm preaching here, nafundisha, lakini God spoke to me about you. I see serious spirit try to fight with your faith. Trying to fight with your faith. The time you like kuhudhuria mambo ya Mungu, you find yourself things holding you. Yeah? You don't have time to read the Bible. Any sleeping, even hata kama uko nyumbani, I see you sleeping. Eh? You get tired. Unatoka kazini, I see you getting tired. Mungu akusaidie sana. Nakuombea. Sawa? Naona kuna nguvu inashindana na wewe sana. Wakati nakuona pale.
Fight kumbe na fight na wewe sana, kwa sababu kuna future sana kwenye maisha yako. A very big future. So they fight for you. Kwa sababu na kama ni taa in your family. You. The spirit inside you right now, I command to leave you right now as I speak. Right now, I command to leave you. Leave our destiny. Just speaking to people. If you don't have spiritual eyes, and if you're in the church, and a man of God is blind, we find those things. Just speaking. As you're speaking, roho inajua kusema yes. Evil spirit must leave you. Otherwise, speak now. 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 Live our life. Live our future. Live our future now. If you don't have spiritual eyes, you will find people entering the church wanaorudi kama walivyokuwa. If you don't have spiritual eyes, that's why we need spiritual eyes to see things. Umekaa na mtu ambaye ukamwona sawa. Sasa je, ndio maana tunahitaji sana macho ya roho. Strong spirit fighting for you. Leave her destiny now. Leave her. Achia nafsi yake na roho yake now. Nafsi na roho, achia now. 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 In Jesus' mighty. Leave her. Leave her now. You will never stand. You will never stand. Leave her now. Spirit trying to fight. Trying to fight, but we have mighty warrior here. We have Christ Jesus here. And he's setting you free. Set you free in the name of the Lord Christ Jesus. Now, free.
Watch this. Now. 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 Jesus' mighty name. I destroy your power. I destroy your power now. I cut your power now. Jesus' mighty name. Leave her now.
You are God alone from before time began. You were on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. You are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. And right now, yeah. Good times and bad. You are
Clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus. You can take your seat. Praise God. Hallelujah. Alikuwa peke yake toka mwanzo. Alitumwa peke yake from above. Alipigana peke yake akatushindia. And he died for me and he died for you. Clap your hands to Jesus. He died for you. He died for me. Clap your hands to Jesus. Hakuna aliyemsaidia kuokoa ulimwengu. Alikuwa peke yake. Mpaka sasa ataendelea kuwa peke yake. Hata atakapokuja, atakuja peke yake kama mfalme. Hata atakapohukumu, atahukumu nini? Peke yake. Thank you, Lord Jesus. Only sin can separate us from victory of God. Ni dhambi peke yake inaweza kututenga katika ushindi wa Mungu au ushindi wa nafasi ya Mungu aliyotupa. Praise God. Ni dhambi peke yake.
Inaweza kututenga au kutoa katika ushindi wa nafasi ya Mungu aliyotupa. Praise God. Au nafasi ambayo Mungu amekuweka. Dhambi peke yake. Na dhambi lazima ipigwe. Na dhambi lazima ipigwe. It's better to have few people in the church kuliko to have a many people in the church ambao wanafanya uovu. Praise God. Maana mwisho wa siku mwana wa Adamu anakuja kucount. Anasema walio wangu wako wapi? Unamletea watu milioni 100. Huu wote huu. Sasa kwa taarifa yako wewe utabaki na wanasema alikuwa anatufundisha, alikuwa akemei dhambi, alikuwa sisi tunafanya tu hatuoni. I'm telling you, this is more than church. This is more than church. We are not after money. We are not after people. But we need few people ambao wako tayari to stand in the truth. Praise God. Few people ambao wako tayari kusimama nini? Kwenye kweli. Naambia kanuni, naambia leo Prophet Sanga, ningetaka maisha ya watumishi wa Bwana wengine. Tuongea mata kwa masije. Tuongea na? Eh? Masingetosha. Lakini nini sasa? Na huyu naye anapiga dhambi, anapiga dhambi. Mafundisho mengine hamna. Yes, too holy. Yes. Nitapiga dhambi kwa maana nataka wewe uione mbingu. Bila wewe kuiona mbingu sana kazi bure. Ndio maana tunaona anasema he's too holy. Kwa ni matusi mazuri sana. Praise God. When you hear people wanasema ni mtakatifu sana yule. Wenzio wanaanza hivyo hivyo watazidi, mimi sizidi, I'm telling you. Now I have my wife. Kipindi kile kale niko kijana, walikuwa wanasema atazidi tu tutaona. Walikuwa wanasemaje mwanangu? Simama. Walisemaje?
Walisema utazini utaanguka tu, kuna walioanza wakashindwa, wewe hutaweza.
Praise God. Walisema kwamba huyu na kijana wale wazuri kibao atatoka kwenye dhambi. Nikasema labda sina agano na Mungu aliye hai. Praise God. Kama na agano na Kristo na aliyefanya agano mimi namjua ni mtakatifu, I'm telling you, siwezi kuondoka kwenye dhambi. Nitampiga chenga ibilisi. Na kila siku nilikuwa nikiingia bafuni kuoga. Kabla ya yote, maombi yangu ni hayo tu. Nafungulia maji. Kama ni baba mvua, hata kama kwenye ndoo. Nafungulia maji, fungulia maji, naanza kuongea sasa. I have authority from above. I change this water to become anointing fire, to become anointing power, to become the blood of Jesus. Napoenda kuoga ya maji kwenye mwili wangu, kila neno lililonenwa ovu juu ya mwili wangu linakwenda kufutika. Kila neno ovu lililonenwa juu ya maisha yangu, juu ya huduma, juu ya mwili wangu huu, neno lililo ovu nakwenda kuoga maji niliyobadilika kwa damu ya Yesu Kristo, I believe nakwenda kufutika. Hapo naogelea, nafuta in the name of Jesus. Kama jinsi sabuni inavyoshuka hii sabuni, ndivyo ule uchafu unapoondoka. I'm moving forward. Praise God. Kwa sababu maneno yanaponenwa, yananenwa yanaishi. Yananenwa juu ya mwili wako. Praise God. Lakini unapokuwa unaomba maji, unageuza kwa damu ya Yesu Kristo. Unapooga inakuwa ni damu ya Yesu Kristo. Unakuwa ni maji ya utakaso. Yanatakasa yale maneno maovu. Unapaka ile sabuni yako kama si ni kama ni ya Omo, si ni ya nini, ni ya kipande, unapaka unasema ili povu likibaki kwenye mwili wangu, yale maneno yatabaki. Ili povu likiondoka nikienda chini, kila maneno yaliyonenwa yanaondoka kwenye maisha Praise God. I'm telling you, you will never suffer. Praise God. After moving forward, no go, and I believe it's done. Mjue kumtumia Kristo kuliko anaye. Kwa sababu neno likinenwa kwamba hautafanikiwa, hautafika popote, know that it is true na kwenda kuhappen. Maana kila neno ovu na neno ya mwanadamu, tena Wakristo ndio wanaongoza kunenea maneno maovu Wakristo wenzao. Praise God. I'm telling you the truth. Kwa anaponena ana believe na kwenda kuhappen. Alafu likihappen anasema mimi nilisema. Usicheze na Mungu wangu, sio Mungu, the devil. Kwa sababu shetani anaangalia neno lililo ovu lililonenwa na kitu mwanadamu apate kulitimiza. Praise God. Lakini Mungu anaangalia neno jema lililonenwa na mtu wa Mungu apate nini? Kuitimiza. Mungu hawezi kutimiza maneno maovu. Bali Ibilisi hutimiza maneno yote nini? Maovu yanayonenwa juu ya mtu. Nawe unawashughulikia ukiwa bafuni, unashughulikia swala. Unashughulikia. Unashughulikia swala. I'm telling you, utakuwa una stress. Hey, shetani akira mimi ananichungulia kwa kile na anakuja kwa njia ya nyoka, haja kwa njia ya mamba, anasema, ni wewe nakukosa kila wakati. Naambia Yesu utanipata. Akasema, nafanya, yaani wewe utakuja kumeza msingizi. Praise God. Mungu hawezi kutimiza maneno maovu. Laiti kama Mungu angekuwa anasema maneno maovu, ilikuwaje mtu mwanae mpendwa ili afe kwa ajili yetu? Praise God. I'm here to tell the truth. Ndio maana sitaacha piga kuikemea dhambi. Nitaikemea dhambi mpaka naamka asubuhi nitakemea dhambi. Hata kama niko na few people, I say thanks is better to have few people. Maana sikutumwa kufanya biashara kwenye kazi ya Mungu. Sikutuma kujitafutia kujifanyia matakwa yangu mwenyewe. Bali nipewa kazi moja tu ya kuihubiri kweli ya Kristo. Basi. Praise God. Ya kufanya nini? Ya kuhubiri nini? Kweli ya Kristo. Iwe ni katika kifo, katika moto, katika mabonde, katika milima, lakini kweli yake nini? Iseme pale pale. Praise God. I'm not kind of man of God anakuja kusema mtumishi wa napitia magumu, nataka kuona nataka hadi kazi ya Mungu niache. Kwa nini? Sina hela kabisa. Ha. Ha. Hamsomi maandiko. Unasema kwamba Mungu anagawa hela. Alikwambia Kristo kwa neema, aliwaambia kwamba ile agano langu mtapata hela. Hakuambia, aliambia hubiri Injili. Praise God. Hubiri nini? Injili. Na wanasema siku hizi wanaita Injili, wanaita Injili ya kupinga dhambi, wanasema ni ya zamani. Praise God. Wanasema ni ya zamani. Saizi ni Injili ya mafanikio. Sinaeleweka? Injili ya kupinga dhambi wanasema ni ya zamani. Saizi ni injili ya swaga lieni, injili ya mafanikio. Hela. Mafundisho tena sio kumjua Kristo. Miracle money, muujiza, njoo, kufuta madeni. Ndio injili ya saizi. Kufuta madeni. Njoo ukutane na unabii wako, ndio injili ya saizi. Sio usije kwa habari njema za Kristo. No, no, no. Njoo kwa nini? Na unabii wako. Ha? Basi. Not here.
Praise God. Njoo na nini? Na kweli ya Kristo. Praise God. Lazima tuikatae dhambi. Hapo uzuri wa POG na uzuri wake mmoja tu. Mtu akichokonoa tu utasikia tu takwenda kwenye mkesha aje, wiki ya pili aje. Nini dalili ni Google. Nothing else. Udalila ni Google. Praise God. Mungu atusaidie jamani. Mungu atusaidie sana. Mwingine anasema nikidondoka nitasimama. Nikidondoka tena nitasimama tena. Nikidondoka nitasimama zaidi. Nikidondoka nitasimama tena zaidi. Nikidondoka tena nitasimama tena zaidi. Ha! Hii ndio kazi ya Injili. Watu wangu wanajua tulikuwa na praise team kubwa, si eti? Si kwa kubwa. Lakini msimamo. Nisema it's better to few people ambao they are ready to stand in the truth kuliko many people. Yes. Mimi sicheki na dhambi kabisa. Sichezi na dhambi hata kidogo. Mbali kabisa na dhambi. Kila mtu anakimbia zake huko. Kwa sababu hakuna namna yoyote ya kuzuia kutokuipiga dhambi. Yaani dhambi lazima ipigwe. Katika kanisa lazima dhambi ikemewe. Katika kanisa lazima dhambi ikemewe. Mkifika mnapewa mafundisho na kufundisha. Andika majina ya maadui zako. Kwa nini unasema kwamba andika majina ya watu ambao wanafanya dhambi? Mbona wanasema majina? Andika majina ya watu ambao unazini nao, mbona unasema majina yao? Ila tu andika majina ya watu ambao wanazuia maisha yako, afu wekea sadaka shilingi 50,000. Ha? Ningeona watumishi wasema kwamba andika majina ya watu ambao wanafanya ufanye dhambi ili tuwashughulikie uache dhambi. Praise God. Ningesema hao wako sawa sawa kabisa. Lakini weka sadaka yako wanaokuzuia wasio kwenye maisha yako. Wakati wewe mwenyewe ni adui pia. Hapo watu wengine wanashindwa kuwashangaa. Hadi wazinzi, hadi walevi nao pia, hadi watu wa wanyang'anyi nao pia wanapata sadaka, nao pia wana maadui zao. Adui wa kwanza ni wewe. Tuwashughulikie wanaofanya usiendelee. Kumbe kinachofanya wewe usiendelee ni nini? Kinachofanya wewe usiendelee ni nini? Ni dhambi. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Lakini hapa POG ni moto. Maana walikuwa wadada wengi, ukiangalia kwa wadada wengi sasa kipindi sijaoa, niko na kazi kweli kweli. Dada lijao, dada kweli kweli yani. Ukiangalia huko, ukiangalia hata hujui ni upi. Ukiangalia praise team huko wadada watu wamekaa vizuri. Nasema anti boy ndio kwenye kama katika vita hapa nimeweka katikati ya midomo ya simba. Natokaje? Ungekuwa nionea huruma, ungekuwa niombea, nasema dadi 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 dadi. Hey, atapona kweli? Na hii imekala mkavu kweli kweli, miaka 30 kuoa. Mpaka miaka 30 ijayo. Miaka 5 ijayo kuoa. Singo ngumu. Nikisha na chama cha singo ngumu, chama cha singo ngumu kabisa. Maana nilikuwa nimeelemewa tayari kwamba hapa dawa hapa ni kuambia kuoa sio leo wala kesho. Ndio dawa hapa. Maana nikisema sasa natamani kuoa hata kesho. Nilikuwa nimekwisha. Sasa hapa kuoa miaka 7 ijayo.
Mara baada ya miaka 5. Kumbe mimi na mzee tuna mambo yetu tumeongea. Praise God. Kumbe mimi na mzee tumeshaongea tayari. Nikasema lakini adui ili uweze kumshinda unamtisha ukofu unapita huko. Praise God. Kama hivyo Jesus. Ndio maana even Jesus alipokuwa msalabani, Ibilisi aliwahi kushangaa kwamba ameshakwisha, ndio wakati ambapo alishuka kuzimu. Praise God. Sasa Bwana yeye sasa hapa hebu tumemmaliza tayari. Akashangaa ndio atokea kuzimu. Abe, give me the key. Nipe funguo. Hey. Wewe si nimemwacha pale. Abe, nipo hapa na wewe sasa. Give me a key. Haya mzee chukua. Ndivyo inatakiwa Mkristo uwe. Kwa sababu ukirahisisha moyo wako ukaweka katika uhitaji zaidi, utafanya dhambi. Kwa sababu moyo wako una shauku kubwa, na shauku ya moyo ni mbaya zaidi. Na wengi wameangamia na kufanya dhambi sababu ya shauku ya moyo. Haujachelewa. God will do the best again to you. Praise God. Ndio maana nikasema kwamba kweli inapigwa vita siku zote. And the devil is fighting. Na nini? Na kweli. Anaipiga vita usiku na mchana. Lakini mtoto wa Mungu utashinda. Kinachofanya wanawake wengi wasifike kwenye destiny za maisha yao ni zinaa, sio kitu kingine. Kwa sababu unapotoka na mtu unabebeshwa maroho. Kwa sababu njia rahisi ya uchawi kumwingia mtu ni zinaa. Praise God. Lakini when you teach them, daddy na huyu, daddy ajui nini, au daddy huyu? Daddy huyu wewe. Nilikuwa nasema mimi huyu, au daddy huyu tukampime. Mtoto wa kiroho anaambia daddy tukakupime. Unaambia pesa kwa tazama na tukakupime. Atakuwa daddy sio mzima. Unaishije? Unaishije? Au nani unahubiri tu kwa huko na nini unatupiga chini? Washanga napiga kona, piga kona, piga kona. Waliposikia tu, he, mchumba, he, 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 pressure. Watu wanatembea namna hii. Nani anaoa? Nani anaoa? Hivi ni kweli kweli? Anaoa kweli? Ni nani? Hawajui. Praise God. Mkesha ukawa mgumu. Kambi ya praise team ikawa ngumu, praise God. Lakini ambao walikuwa wanamtafuta Kristo kweli wamesimama kale wako pale. Ambao desire yao ilikuwa ni Mungu, hawakuwa na malengo kitu kingine, wamesimama kale wako wapi? Wako pale. Praise God. Lakini ambao mpango wao ulikuwa ni dadi. Kuna biashara gani tena? Ndio mwenyewe kashaoa ni mume wa mtu sasa. Kisha imeshaisha. Praise God. Kachukuliwa. Maana walichanganyikiwa. Nilikuwa nimetuma tu picha kwenye magrupu ya WhatsApp, natuma tu picha pepa. Washangaa naona tu mkono umevishwa pete, wakachanganyikiwa kabisa. Mbona tuelewi? Kuna nini? Nini? Mbona leo tu kuna picha hapo? Maana tu mkono hivi kwa mchumba wangu, pam, nimevishwa pete ya Arusha. Maswali. Kuna nini tena? Nini kimetokea? Kuna matatizo gani? Oh, hey, hey. Ni nani kwani huyo? Ni nani? Waanza kutafuta ni nani? Ni nani? Waanza kuangalizana mikono. Ni nani mikono? Wanaanza kuangalia mikono huko hapo. Wanaangalia mikono. Ni nani? Hapa fulani. Mimi sio. Wewe tuambie, unatuficha. Labda wewe. Sio mimi. Praise God. Wengine wakasema secretary mtoto wangu wa kiroho huyu hapa. Ulivyoona ule mkono mweupe ukasema, huyu secretary.
Unaona, sekretari hana. Sasa nani tena? Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Praise God. Anafanya mambo ya kushangaza. Walipokuja kumuona mwenyewe huyo hapa, wakasema Mungu tuondoke bwana. Kwa sababu hata kumshawishi ndani hatuwezi kumshawishi, because God is doing the best again. Praise God. And the same God, he will do the best again to your life. But acha dhambi. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. God will do the best again for your life. He will surprise your family. Atakusurprise. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Praise God. Ila kwa sababu ya shauku ya moyo ndio tunafanya dhambi. Praise God. Na kuombea dhambi si juu yako. Open your Bible. We are in the season of the good news of Christ Jesus. Season of the good news of Christ Jesus. Ni namna gani au ni jinsi gani dhambi pekee yaweza kutenga? Je, yaweza kutenga na baraka za Mungu kwa namna gani? Let the Spirit of God teach us more. Praise God. Isaiah 59 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mmefika? Maandiko yanasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Praise God. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka until today hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Praise God. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi na damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu wa midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Praise God. Anasema every day you are crying about a blessing is here for you and is hearing you. Wala haiko mbali na wewe, wala mkono wake wala uso wake wala sikio lake haiko mbali sisi kukusikia, wala mkono wake wala baraka zake haziko mbali na wewe, ashindwe kubariki. Lakini uovu wenu umewatenga nini na Bwana? Kwa maana mikono yenu imejaa unajisi, midomo imenena uongo. Kwa kumbe dhambi, hata uongo ni dhambi. Praise God. Kwa yamkini you are born again, umedanganywa, hauwezi kuona kama ni dhambi. Iko njia ionekana njema machoni kwa mtu, lakini mwisho wake nini? Ni mbaya. Kwa unaponena uongo unakunufaisha wewe. Praise God. Kwako wewe ni njia njema, lakini mwisho wake ni mbaya. Maana yake mwisho wake ukutenga nini na Mungu. Praise God. Mwisho wake ni mauti. Kwa njia ilionekana njema machoni pa Sauli alipokuwa amewachukua wale kondoo walionona kwa kutolewa na sadaka, ilikuwa ni njia ilionekana njema machoni pake. Praise God. Ilikuwa ni njia nini? Ilionekana njema machoni pake mbele za uso wake, lakini mbele za uso wa Bwana ilikuwa nini? Ilikuwa ni uangamivu. Anasema yamkini umesema uongo. In another way, au kwa namna nyingine, hauwezi unajua mtu ukidanganya chochote, ule uongo unakuguide wewe. Praise God. Uongo unakuguide wewe. Anasema sasa, uko wapi? Ndio nipo nani hapa Mwenge hapa, ndio Mwenge hapa. Kumbe Kariakoo.
Sasa mbona ufiki? Yaani hapa ni usafiri wa shida hapa. Mbona wapi? Kariakoo. Kwako wewe unagani unaona kama yule mtu hajui chochote, lakini mbele za Mungu ni baya hicho kitendo. Hukutenga na blessing zako kwa sababu kinywa chako kimenena uongo mbele za Mungu. Kwako wewe ni jambo jema, kwa maana unahisi unamdanganya mwanadamu, kwa mbele za Mungu nini? Ni baya. Kwa maana Mungu hategemei kinywa cha Kristo kinene uongo. Praise God. Kwa maana Mungu hategemei kinywa cha mtu aliyemuumba kinene uongo. Praise God. Maana katika kinywa kuna uumbaji. Praise God. Maana katika kinywa kuna baraka. Praise God. Maana katika kinywa kuna authority. Praise God. Maana katika kinywa kuna mamlaka. Kwa hategemei katika kinywa cha Kristo kinene uongo. Kwa kumbe uongo ni kitu kidogo sana, hauwezi kuingiza nia. Anasema ndimi zenu zimenena. Kwa tafsiri sahihi, unaponena uongo Bwana hukutenga naye. Sieleweka? Unafanya nini? Unaponena uongo, Bwana unafanya nini? Hukutenga na wewe. Lakini madhara hauwezi kuyaona wakati huo. Ndio maana Sauli Mungu alipokuwa amemwacha hakuyaona madhara wakati huo, bali madhara aliona baadaye. Kwa maana upanga uliokuwa nao aliyokuwa nao mwenyewe ndio uliomuua. Praise God. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule uovu. Kwa iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Kuna mambo unayofanya hauwezi kuona ni mabaya kwenye maisha yako, lakini mwisho wake is very bad to God. Yaani unasoma unaongea uongo, hauwezi kuona madhara ya uongo unasoma, but kwenye mitihani yako ndipo utaona season, utaona madhara ya ule uongo uliokuwa unausema. Kwenye exams yako utajua result ya uongo uliokuwa unausema. You will fail. Why you will fail? Kwa sababu umeongea uongo. Maana Mungu hawezi kumpigania mtu ambaye anaongea uongo. Praise God. Kwa in another way, or no way, you take easy. Alimshadanganya Bwana, hawezi kujua. Lakini Mungu anasema hivi, nilikuwa na wewe lakini sasa nimekuacha. Nilitaka mtihani wa ufaulu ufanye vizuri, lakini sasa nimekuacha. Fanya mwenyewe. Ndimi zenu zina uongo na mikono imenuka, inanuka damu. Mikono kwa nini? Kwa sababu kabisa unajua kabisa kwamba wewe yani wala ufikirii umelala kwenye magodoro, godoro safi, tena sita kwa sita unabingirika hivi. Tena watu wengi mnaolalaga tena sasa wamama unavolala kwenye godoro, yani unafanya hivi. Godoro linabingirika huku, anaenda huku, takizima. And you forget kwamba kuna mtu analala chini ya carpet. Kuna watu wako yatima, kwenye vitu vya yatima. Wapo hawajui godoro, hawajui kitanda, lakini hawajawahi kufikiria siku moja kwamba today wewe nitenga shilingi 100,000 hapa nikanunue godoro nikafanya giving sehemu fulani. Haujawahi kuwaza hilo. Sasa mikono kama imenuka damu, yanuka damu. That's if you ask why many Christians now, nakwambia katika watu wanaoongoza kwenda kwa waganga kienyeji ni Wakristo. I'm teaching you the truth. Katika watu wanaoongoza kwenda kwa waganga wa kienyeji ni Wakristo. Whether you like or don't like, Christian people ambao they are born again. Kwa sababu wameshindwa kuishi the real life of Christ Jesus, hawakutana zile baraka. Kwa another way ya kupata zile baraka, kwa sababu wameshindwa kuishi ule utakatifu, hawakutana zile baraka. There are many. Hata waimbaji wa gospel wengi sana waenda kwa waganga kienyeji, huku wanaimba kabisa you are holy, kwa waganga pia. Mungu asema jihangaikie bwana.
Baada ya kanisa tunashandalize. Oh, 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 oh. Lakini ni jambo jema mbele za nini? Za uso wako. Lakini mbele za Mungu ni baya. Praise God. Clap our hand to Jesus. Ni jambo jema machoni pao, lakini mbele za uso wa Bwana ni baya. Kwa sababu if you believe in Christ Jesus, ni aibu kwenda kwa mganga kienyeji. Manake unamfananisha Kristo mganga kienyeji. This is a shame. Na waganga anasema kabisa kwamba mbona Wakristo wengi wanakuja huku ndio wengi tu, mbona? Wengi Wakristo wengi leo ndio wengi sana. Haitakuwa POG. Haitakuwa POG. Haitakuwa POG. Hauwezi kumfananisha Kristo tunayemwabudu na mganga kienyeji. Hauwezi kumlinganisha Kristo aliye hai na mtu yoyote in the whole world. Praise God. He is the mighty warrior in our life. He is fighting for us. He is the King of Kings, Lord of Lords. Lakini uovu ndio unafanya baraka tusikose. Uovu ndio unatoa Kristo kwa nafasi uliyokuwa nayo. Sasa mkono wake haujapunguka katu. Ushindwe kubariki wewe. You blame, you are praying hard, you're fasting hard. Things are not changing in your life. Things are not moving in your life. Just you need to search your way. Wakati unamuuliza Mungu, Mungu sehemu gani sijafanya sawa sawa? Mungu ataongea nawe kupitia ndoto. Kama ataongea na wewe ataongea kupitia watumishi wake. Praise God. Kwamba hili halikuwa jambo jema mbele za Bwana. Kuna mtu mmoja alikuja leo nyumbani, ni mkurugenzi. Fika nyumbani, mpenda Mungu. Kahangaika huku na kule, akaenda mpaka skoani, vile tulikuwa tuko naye, lakini still she have a problem. Nini kilicho happen? Kaja leo nyumbani asubuhi kama appointment jana, akasema roho ya Mungu anisukuma. Nikamwambia hivi, yani you are blessed woman, very blessed. But they want to kill you. Pia vile vile naona connection ya kwenda Mungu ni ndogo. Kuna hichi na hichi na hivyo. Akasema it is true. Kuna mambo ya kuyafanya na Mungu. Lakini Mungu anaambia kwamba yeye ndio utajiri, utajiri this kufanya hichi.